Nipo tayari kabisa kutangaza matokeo ya nafasi ya ubunge kwa kufuata utaratibu wa kanuni zetu za uchaguzi wa ndani ya chama chetu. Nianze na jimbo la Peramiho. Jimbo la Peramiho lina jumla ya wapiga kura 9267, lakini kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi na katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi, wapo wajumbe wengine ambao hawakushiriki kupiga kura za kumpata mbunge ambao wanatoka katika matawi yetu ya Chama cha Mapinduzi, ambapo kufanya jumla kuu ya wajumbe waliopiga kura za kumpata mbunge katika jimbo la Peramiho 8575, ambao hao wote wamepata nafasi ya kupiga kura za ubunge. Na katika jimbo letu la Peramiho kulikuwa na wagombea watano na matokeo ni kama ifuatavyo. Ndugu Godfrey Tindwa, huyu hakupata kura kwa maana amepata kura 0. Mchungaji Justin Njelekela amepata kura 1. Hamdan Ahmed Hamdan amepata kura 2. Davis Bertram Komba amepata kura 4 na ndugu Jenista Joachim Mhagama amepata kura 7167, sawasawa na asilimia 99.9. Wito wangu kwa wagombea waendelee kutulia, kwa sababu huu mchakato wa kura za maoni hakuna mshindi, bali anapatikana mgombea aliongoza kura za maoni, ambapo vikao sasa vya kikatiba na kikanuni vitaanza hivi punde, ambapo kutakuwa na vikao vya mapendekezo na mwisho kikao cha mwisho ambacho kinafanya maamuzi ya uteuzi wa jina moja kwa upande wa nafasi za ubunge. Hapo ndipo chama kinapoanza kutangaza kwamba tumempata mgombea. Kwa hiyo huo ndio utaratibu wa chama chetu, lakini kwa sasa chama chetu kwa maana ya wilaya Songea Vijijini, kwa upande wa jimbo la Peramiho yupo Mheshimiwa Jenista Joachim Mhagama. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. CCM oye! Tupige basi makofi yale ya CCM. Asante sana.